Saa 9 kamili.
Za kisirani wewe hapa duniani, utengano kati ya Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, mufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe. Nakushangaa wewe moyo, moyo una mashaka na nina mashaka na wewe moyo.
Ni kualike msikilizaji wa Radio Maria, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, katika kipindi cha Pro Life, utetezi wa uhai, kama ilivyokuwa ada kila siku ya Jumanne kuanzia muda huu mpaka pale saa 10 tunakuwa tunazungumza pamoja masuala mazima ya kuenzi na kutetea uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Msikilizaji, kwa kipindi ambacho kilipita tulikuwa tukitazama juu ya ni somo la uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile, na tuliangalia ile, tulitazama kwa njia ya ute, tukaambiwa ute ni nini na una faida gani katika mwili wa mwanamke. Lakini pia ninaamini kwa siku hii ya leo tulifundishwa pia namna tuliambiwa tuchore, tulichora pale tukawekewa kufundishwa kuandika kama ni sehemu ya ukavu basi utaweka alama gani na mambo mengine mazuri mazuri tu ambayo naamini kama ulikuwa pamoja nasi utakuwa umepata kufaidika kwa undani. Basi kwa leo tutakuwa tukitazama aina za miandamo. Tukisema miandamo ni nini, basi wana Pro Life wako hapa kwa ajili ya kutuelimisha na kutufundisha kwa undani zaidi. Mimi naomba niwakaribishe studio namba 2 tuweze kujitambulisha, tuweze kupeana heri ya mwaka mpya, maana naona kuna mtu amekuja hapo tangu mwaka umeanza hajafika. Basi tuweze kupeana pia hata heri ya mwaka mpya kwa wewe ambaye leo umeweza kuingia kwangu, labda kama ulikuja mimi sipo, lakini kwa niaba yao studio namba 1 naitwa Happiness Mlewa Homange, tutasafiri pamoja. Naomba nikabidhi jahazi ile kwa mwenyekiti Mzee Agamu, karibu.
Asante sana. Basi ninashukuru kuwa nanyi tena katika kipindi hiki cha Radio Maria, sauti ya Kristo nyumbani mwako, kwa ajili basi ya kutangaza utukufu na sifa ya Mungu. Kama ilivyo ada, tutaanza na kusalimiana, alafu tunamuomba Mungu atubariki katika kipindi hiki na kisha tunawasilisha mada. Basi nimkaribishe Grace aweze kusalimia, alafu na Mahiri ataanzisha sala. Karibu.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwanakondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Alaikum salam. Yeah, asante da Grace. Basi Happy amesema sijaonekana mwaka huu. Basi Happy yeye mwenyewe na wasikilizaji wengine niseme Happy New Year.
Asante na kwako pia baba, karibu.
Basi kwa kuwa Mungu ametujalia kuona mwaka huu na ameendelea kutupa nafasi ya kusikiliza vipindi hivi, basi tujiweke mbele yake ili yeye atuongoze kwa Roho wake kupata kile alichotuandalia leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya zawadi kubwa ya Radio Maria na pia kwa ajili ya nafasi hii uliyotupa ili katika kutoa elimu hii juu ya utetezi wa uhai. Tunaomba Roho wako sasa awe nasi, atuongoze sisi katika ujumbe tunaoupeleka, na pia afungue mioyo ya wasikilizaji wetu wapate kuelewa kwa hekima yako, na pia waweze kuyashika na hatimaye kujenga familia zilizokuwa imara na kuishi katika amani, furaha na upendo kadiri ya mpango wako na ufalme wako utufikie katika nyumba zetu na katika maisha yetu ya ndoa na familia, kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amen.
Amina.
Amina.
Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho
Baba na Mwana na Roho
Mwana Roho
Mtakatifu.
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 Amen.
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 Amina.
Basi asanteni sana kwa sala hiyo, na basi ninamshukuru Mungu nimerudi salama. Nilikuwa huko Singida ambako nilikuwa na wapendwa kule, tunashirikishana mada hizi za ndoa na familia. Nina hakika Mimi wala kwangu ilikuwa ni faraja na furaha sana kuwa na wapendwa wa Singida, na kwa jinsi walivyoitikia nilionyesha kwamba kweli sasa hapa Mungu yuko pamoja nasi. Basi kwa wapendwa wa Singida, ambako nilianza tu kidogo kugusia hii njia za maumbile za kuweka mpishano wa uzao au za kupanga uzazi, niligusia kidogo sana. Basi nadhani sasa kuanzia leo mtakuwa pamoja nasi mkifuatilia kwa ukaribu na kwa undani zaidi namna ya kuweka mpishano wa uzao, namna ya kupanga uzazi kwa kutumia njia ya maumbile. Kumbukeni tunayo vita, tena vita ya kiroho, tunapambana nguvu za giza zile ambazo zinataka kumdhalilisha mwanadamu kwa njia ya vidhibiti mimba, ziwe ni sindano, iwe ni vidonge, iwe ni vipandikizi, Depo-Provera, na mambo yote hayo ni nguvu za giza ambazo zinafika kuingilia na kuharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Sisi tunataka hili hekalu la Roho Mtakatifu ambalo tumepewa, tumekabidhiwa kama zawadi Mwenyezi Mungu, basi tulitunze, tulihifadhi katika uasili wake, na kwa njia ya namna Mungu alivyoratibu uzazi katika mwili wa mwanamke, ndivyo hivyo na sisi tunataka kufafanua ili kila mmoja aweze kutumia akaondokana na zile hatari. Basi leo tunaanza kwa namna ya pekee kujadili miandamo. Unasema miandamo ya hedhi?
Miandamo ya uzazi.
Miandamo ya uzazi. Naam, miandamo ya uzazi. Basi nimkaribishe Grace atusomee kwanza maana ya miandamo.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Naomba nirudie.
Rudia tena na tena mara mbili tena.
Ndio. Mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata.
Asante sana. Tulipoanza kipindi hiki niliagiza kuchora. Tulichora mistari mitatu ya wima, minne mitatu ya wima ya kulala. Tukasema tukate tuchore mistari ya wima, kukata ile mistari ya kulala tupate visanduku vingapi? 30. Na kumbuka tulisema vile. Tukasema pale juu tuandike tarehe, alafu tukasema tuandike alama, alafu alama pale mwishoni, alama pale mwishoni. Na nadhani mmeanza na kila mmoja nadhani alikuwa katika hali fulani, kwa sababu haiwezekani wote wawe kwenye hedhi siku moja. Mungu hajatuumba namna ile. Kila mmoja anaingia katika hedhi kwa namna Mungu alivyomuumba. Basi nadhani tulianza sasa. Anavyosoma Grace hapa ni kwamba mwandamo unaanza siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Sasa tuna wiki mbili tu nadhani tuko tumeanza kuchora. Labda hatujafikia mwisho.
Yeah.
Tuna wiki mbili nadhani. Kwa hiyo tuna labda sasa tuna siku 14, 15 leo, siku ya 15.
Hawajafika mwisho.
Kwa hiyo kama mlianza kuchora, wale walioanzia kwenye hedhi labda wana bahati sasa wako katikati. Lakini kama labda ulianza na ukavu au ulianza nini na labda ilikuwa siku ya ute, basi endelea kuchora mpaka utakapoona damu ya mwezi siku ya kwanza, na alafu tena mpaka utakapoona damu ya mwezi siku nyingine, basi jua basi huo ndio mwandamo. Katikati pale kuna vitu vinatokea tokea, ndio somo hili la leo. Kwa hiyo miandamo. Sasa ndugu yangu Mahiri.
Yani hivi pale walichokuwa wanachora ni kwamba ni watambue sasa mabadiliko mbalimbali ambayo yanafanyika katika huo muda. Yani kuna siku za damu ya hedhi, kuna siku ambazo ataona ukavu, kuna siku ambazo ataona ute na mabadiliko mbalimbali. Kwa hiyo katika huo mwandamo mmoja, yani kuanzia siku ile ya kwanza ya hedhi hadi siku ya kwanza ya hedhi inayofuata, katikati hapo kuna mabadiliko mbalimbali.
Naam, naam.
Na yale mabadiliko ndiyo sasa tuliwaambia wamama waweze kuyaandika ili waweze kujitambua, na katika mabadiliko hayo ndiyo tutakayo sasa kuwaeleza Wapi kuna uzazi na wapi hakuna uzazi, ili waondokane na ile dhana ya kuhesabu.
Naam.
Ile dhana ya kuhesabu na kukariri siku fadhaa
Za hatari,
na kuita siku zingine za hatari, si salama, wanapa jina.
za hatari, nyingine siku njema. Salama.
Kwa hiyo kwa jinsi hiyo badala ya kutegemea kuhesabu, ni waangalie mabadiliko mbalimbali ambayo wanayaona, na katika mabadiliko hayo watambue sasa ni badiliko lipi lina uzazi na lipi halina uzazi.
Naam, na tulisema utumie maneno mawili, nakumbuka tumtumie maneno mawili, kujisikia au kuona, au kujisikia na kuona.
Ndio kuona. Ndio.
Kuna kujisikia peke yake unaweza usione, lakini ukajisikia na kuona.
Ndio.
Hayo ndio maneno ambayo tulisema nani ya kuyatumia ili uweze kutambua mabadiliko yanayotokea baada ya damu ya mwezi na kuendelea mpaka siku nyingine ya damu ya mwezi. Ndugu Maida, sasa waeleze kuna miandamo mingapi au sio sema mingapi, ya aina gani?
Na yani aina
Aina ni aina ipi ya miandamo
ya kuna aina nne za miandamo. Aina ya kwanza ni ule mwandamo ambao tunaweza kusema ni wa kawaida. Miandamo yote ni ya kawaida, lakini huu una wengi zaidi, yani mwandamo wa wastani.
wa wastani? Wengine wanaitwa wastani.
Mwandamo wa wastani kawaida unakuwa na siku kuanzia 25 hadi 35, yani kati ya hizo siku. Na hawa mama wanatambua kabisa. Mama mmoja aliniandikia message akaniambia, mimi mwandamo wangu ulikuwa tarehe 15 wiki mwezi Novemba, mwezi wa nani, mwezi Disemba ulikuwa tarehe 13, na Januari ulikuwa tarehe 11, na naamini Februari hii
Februari utakuwa
utakuwa tarehe 9. Sasa na unaweza kuangalia huyu mama tayari unaweza kukuta inazidi siku moja au inapungua kuzidi siku mbili, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo unakuta mwandamo daima huo unacheza katikati kati ya siku hizo za 25 hadi 34, hauzidi au haupungui hapo. Huo ndio tunaoita mwandamo wa wastani. Aina ya pili ya mwandamo ni mwandamo mfupi. Mwandamo mfupi unakuwa kati ya siku 18 hadi 24. Mwandamo huu mfupi, mama anaweza kupata damu ya hedhi mara mbili kwa mwezi. Asishangae, ni kawaida. Huu mwandamo si kwamba ni wajabu, ni mwandamo wa kawaida na ndiyo maumbile yake yalivyo, na asiende kwa daktari kutafuta dawa ya kubadilisha mwandamo au kurekebisha mwandamo. Hayo ni maumbile yake. Ikiwa atatumia hizo dawa, akiziacha tu, maana atapewa dawa za majira zitampeleka kwenye mwandamo wa siku 28, na akiacha atarudi kwenye mwandamo wake wa siku 18. Kwa hiyo huo mwandamo mfupi ni mwandamo wa kawaida. Aina nyingine ya mwandamo ni mwandamo mrefu. Huu mwandamo mrefu unakuwa kuanzia siku 35 hadi 50 au hata zaidi, Inaweza ikafika hata siku 1000. Na tukubaliane kwamba hata wamama wenyewe wanapotoka Dar es Salaam kwenye joto wakaenda Iringa kwenye baridi, inaweza ikachukua hata miezi mitatu, hata minne, hata sita kwa wanafunzi nishakutana nao kupata tena hedhi. Kwa hiyo huo mwandamo umebadilika, umekuwa mrefu. Lakini kuna wamama wengine kwa maumbile yao anapitiliza hata mwezi mmoja au miwili ndipo anapoona damu ya hedhi. Kwa hiyo huyu mama pia ni maumbile yake, huo ni mwandamo wa kawaida, yeye anao mwandamo mrefu. Sasa aina nyingine ya nne ya mwisho ni mwandamo usiokuwa na utaratibu. Yaani huyu mama anakuwa anaweza kufululiza mwandamo wa wastani hata miandamo 4 au 5, lakini kipindi kingine amerudi kwenye mwandamo mfupi hata miandamo miwili au mitatu, akarudi kwenye mwandamo mrefu hata miandamo miwili au moja. Kwa hiyo inakuwa hivyo, yeye hana utaratibu. Lakini cha kufurahisha sana katika njia hii ya mpango ni kimoja, kwamba huyu mama awe na mwandamo mfupi, awe na mrefu, awe na wastani, awe bila utaratibu, Atatambua siku zake za uzazi na zisizo na uzazi, kwa sababu hategemei kuhesabu siku za hatari na za salama. Anategemea kuangalia mabadiliko yanayotokea kwake siku kwa siku. Na hata hivyo, mama mmoja hawezi kuishi na mwandamo aina moja kwa maisha yake yote. Itafika hatua yeye mwandamo huo utabadilika kulingana labda na msongo wa mawazo, au kulingana na kubadilisha mazingira, au wakati huo mama ananyonyesha, au wakati huo mama amekaribia uzee, pale anapokaribia menopause. Kwa hiyo kwa hali hiyo mwandamo utabadilika. Ikiwa amekariri tu usiku itamletea shida, lakini ikiwa anatambua mabadiliko haya atatambua kwamba mwandamo wake sasa umebadilika, umekuwa mfupi au umekuwa wastani au umekuwa mrefu. Kwa hiyo ndio hicho ambacho tunafundisha njia hii ili mama wajitambue katika miandamo.
Naam, na kushukuru sana ndugu yangu Sylvester Mahiri. Labda sikuwatambulisha, huyu ni Sylvester Mahiri, katibu mkuu wa Pro Life Tanzania, lakini pia ni mkufunzi wa uzazi wa mpango kwa njia ya maumbile, lakini pia ni mwana wawili katika Kristo.
Yeah, wawili katika Kristo.
Wawili katika Kristo.
Yeah.
Naam, basi sasa ningoje kuuliza Mahiri swali.
Ndio.
Swali langu mimi, unajua shida ambayo nadhani kina mama wanapata, wanasema sasa kiainisho, sasa sio kama nina neno zuri la Kiswahili.
Ndio. Mhm.
Yaani kile kinacho determine mwandamo ni kitu gani? Kiainisho cha mwandamo ni kitu gani? Yaani unaposema mwandamo mrefu maana yake nini? Yaani ni nini kinafanya uwe mwandamo mrefu? Nini kinafanya uwe mwandamo mfupi? Nini kinafanya uwe mwandamo wa wastani?
Yeah.
Unaona hesabu katika ndio yule kubadilika hamna shida, unabadilika hamna shida, lakini nini kinafanya, nini kinaainisha kwamba sasa kitu kikitokea hivi basi ufahamu huu ni mwandamo mrefu, kikitokea hivi huu ni mwandamo mfupi?
Sawa. Sawa.
Hebu tusaidie.
Yeah. Niseme tu kwa ufupi kwamba mwandamo tunaweza kuugawa sehemu tatu. Na sehemu ya kwanza ni sehemu tunayoita siku za mapema. Sehemu ya pili ni siku tunaita kilele na siku tatu, na sehemu ya tatu ni siku za baadaye. Sasa nieleze kwa ufafanuzi sasa.
Ngoja kwanza. Unajua unatumia maneno unadhani wengine tunajua, wengine bado hatujui.
Ndio maana tukio nifafanue.
Ngoja kwanza kabla kufafanua.
Ndio.
Umesema siku za mapema.
Ndio.
Unataka kufafanua hiyo sio? Maana yake ni siku za mapema.
Nataka nifafanue hizi siku za mapema na zinaanzia lini mpaka lini?
Yani kinachosema kwamba yani kitambulisho cha siku za mapema ni kitu gani? Yani kikiwepo hicho kitambulisho basi unasema hizi ni siku za mapema, hizi ni siku za baadaye, ni kitu gani? Nataka nikifahamu hicho.
Kwanza, kinachofanya mwandamo uwe mrefu au mfupi au wastani ni siku za mapema. Na kwa siku za mapema ni zipi? Siku za mapema ni kuanzia siku ile ya kwanza ya hedhi hadi siku ile moja kabla ya kijai kuchopoka. Yaani ule muda kabla ya kijai kuchopoka kuanzia siku ile ya kwanza ya hedhi ndio tunaziita siku za mapema. Na siku hizo zingine zina uzazi na zingine hazina uzazi. Sasa sehemu ya pili ni kilele na siku tatu, zenyewe zinabaki hivyo hivyo daima. Kilele na siku tatu, hizo jumla zitakuwa siku nne. Kwa zitabaki hivyo hivyo, lakini siku hizi zote kilele na siku tatu zina uzazi. Kilele ni kitu gani sasa? Kilele ni ile siku ambayo kwa asilimia kubwa kijai kinachopoka. Na hii siku ndiyo siku ile ya mwisho ya mama anajisikia utelezi kwa mara ya mwisho katika mwandamo huo, ile siku ya mwisho, na hawezi kuitambua kwamba leo ndio siku ya mwisho.
Hilo neno zuri.
Kesho yake ndio anatambua kwamba jana, kuanzia juzi na majuzi ile nilikuwa naona au nasikia na kuona utelezi, lakini leo sioni utelezi.
Hilo ni
Jana niliona utelezi, leo sioni. Kwa hiyo jana ilikuwa kilele. Kwa kilele kinatambulika kesho yake. Kwa kilele hapa tunachozungumza kilele sio kilele cha ibada ya adhimisho la ndoa, hapana. Ni kilele cha uzazi, kwa sababu ndio kijai kinachopoka kwa siku hiyo.
Okay. Ngoja nieleze kama kuna mmoja nisoma mahali fulani kitabu fulani, ngoja nikueleze kama ni sahihi.
Ndio.
Katika kitabu kile ambacho mimi nilisoma anasema kilele maana yake Kwamba kile kijiyai kinapoanza kupevuka, kinapevuka taratibu, na kwa kadiri kinavyoendelea kupevuka, ule ute unaosema unaendelea kutoka na kulainika, yani unakuwa mwangavu
Ndio. Unaendelea kutoka. Ndio. Unaendelea kunyumbuka na kwa mwangavu, ndio.
Sasa kama yule bwana katika kitabu ile anasema sasa kilele ni siku ile ambapo ule ute sasa unakuwa unanyumbuka na haukatiki. Yani unaweza kuvuta kama unashika kwa vidole
Na haukatiki mpaka mwisho haukatiki.
mpaka mwisho haukatiki. Basi anasema kwamba basi pale, yani kama ingekuwa watu wanafahamu siku, basi pale ingekuwa kilele. Maana yake nini? Sasa unasema kwamba ndio siku hii kwa asilimia ngapi kubwa kijai?
80%.
Asilimia 80 kijai kinaweza kuchopoka siku hii.
Asilimia, yeah. Ndio siku hiyo ambayo kinatoka sasa kwenye kile kiganda chake na kuingia kwenye mrija.
Kumbe basi siku za mapema ni kutoka
Kutoka siku ile ya kwanza ya hedhi mpaka siku moja kabla ya kilele.
ya hedhi mpaka siku hii, kabla siku moja kabla ya hii. Aha, kwa hiyo basi wapendwa mnao tusikiliza, kwa kama mnaendelea kuandika, mkifikia u endeleeni kuandika tu u u u u, tulisema kwamba andikeni u kubwa, mnapofikia ule ute ulipoteza mnasema muandike u kubwa, sio muandike u kubwa na wekeni pale juu.
Ndio. Sasa hiyo siku hiyo ndio wanaweka X pale juu kuonyesha kwamba ndio siku hiyo ya mwisho ambayo ameona huo ute.
Pale juu na X, Ngoja kwanza, wapendwa, si mnatuelewa? Unajua tunataka tueleweshe kweli kweli, kila mmoja aelewe kwamba mnaandika kama mnaanza na damu.
Ndio.
Sasa kama mmemsikia Mahiri alivyoeleza hapa, maana yake ni kwamba mkianza na hedhi damu ile, basi mtaandika D D D D. Mkiona mabadiliko katikati hapo, basi andikeni kile mnachokiona au mnachokihisi au msichokiona. Ukavu msichokiona au huwezi kuona hiyo.
Ukavu hawezi kuona na hisi.
Basi kama huoni kitu andika K. Wala tunasingine nimeelekeza hii juzi, andikeni K. Basi sasa nasema mtakapoanza U, basi uendelee kuandika U. Sasa uwe mchunguzi tu, uwe mchunguzi kwamba kadri siku zinavyokwenda, inapoanza U, basi unajua inaendelea, inalainika, ute unalainika, unalainika, unalainika. Sasa utakapokuwa mzoefu, itakapofika zile siku ya ute usio unaovutika na kuteleza sana, baadaye unaona mabadiliko, basi unajua kwamba ala, basi yani kesho yake ala, kumbe jana ilikuwa siku ya kilele.
Ndio.
Maana yake ni kwamba kwa anaposema siku za mapema ni mpaka siku hii, yani siku hii ya ute sasa, kabla yake, siku moja kabla yake, umesema basi kabla yake, basi ndio hii.
Ndio. Kabla yake.
Sasa nadhani tuendelee kuandika
Pia tahadhari nyingine ni kwamba wamama wengine wanaweza wasione.
Umfululizo
Mfululizo utakuwepo, lakini ute siku ile sasa ya kilele wasione ute haupo, lakini wanasikia utelezi.
utakuwepo, Ala wa
Yani umeyeyushwa ule ute kiasi kwamba hata ile kuonekana hauonekani, lakini ile hali ya kujisikia utelezi ipo pale. Kwa hiyo ndio maana tunasema hivi, hiyo kilele ni siku ya mwisho ya kujisikia utelezi, si ya kuona. Kwa hiyo akijisikia na kuona sawa, lakini akijisikia hata bila kuona aone, ajue kwamba hiyo ndiyo siku ya kilele.
Hata bila kuona. Sawa sawa. Sasa bali ngoja kwanza bwana. Mimi wakati mwingine napambana maswali.
Ndio.
Kuna mama mmoja alinipigia simu. Nimepata simu kadhaa. Anasema Bwana Hagamu, sasa mbona mimi naona kama siku yani kuonja utelezi naona kama tu siku mbili imekwisha.
Ndio.
Nasema mimi mwenzenu naenda nakaa, sijui sasa utelezi unakuwa lini. Yani sijui tu, yani unaona tu kavu kavu muda wote. Hebu tuambie hao ambao wanaona labda utelezi kwa siku moja tu au siku mbili tu, na wewe unasema hapa kwamba si utakuwa unabadilika, hebu eleze itakuwa kwa.
Ndio. Ya uwezekano upo kwa mama wengine kwamba ute, yani vikunjo vya mlango wa tumbo la uzazi vinatengeneza ute kidogo sana. Kwa katika mtiririko wake haufiki mwingi huku chini na kutokeza. Kwa jinsi hiyo wengine anaweza kuona ute siku moja tu, au wengine siku mbili tu, au wengine akaona siku moja na siku yake akasikia utelezi na asione chochote. Kwa hiyo hata ikiwa ameona siku moja tu, kwa hiyo atambue kwamba siku hiyo ndio ya kilele.
Ala.
Ameona siku moja, kesho yake hakusikia tena utelezi, hakuona ute, hakusikia utelezi, basi anajua jana ilikuwa ni kilele.
Mhm. Mm. Okay.
Kwa hiyo uwezekano huo upo. Si kwamba ute haukutengenezwa, ulitengenezwa, lakini haukuwa mwingi kiasi kwamba ulikuwa unaweza kutoka akauona.
Mhm. Tengenezwa. Mm. Ya, kuna kesi nyingine ameeleza dada mmoja, sasa sitaisema leo. Labda sio kama Grace utanikumbusha kama nasahau, kama nitasahau utanikumbusha, nitaieleza baadaye. Nadhani inaambatana na inaenda na mwandamo mfupi nadhani.
Okay, sawa.
Nitasema baadaye. So aliniuliza swali nikasema ngoja kwanza tutakujibu kwa kadri muda unavyokwenda. Sasa sina hakika kama wapendwa mnaosikiliza mmeelewa hicho tulichokisema hapo.
Ya, sasa
La muhimu ni lazima kuandika, walau kuandika, pengine labda pengine kuandika uwezi lakini basi je, unajisikia na unaona? Hii ndio la muhimu pia. Hata kama uoni basi je, unajisikia? Hii nayo pia ni muhimu sana. Je, unajisikia? Je, kitu kama kile ni muhimu sana kuendelea kufanya kuandika au chatting ili uweze kutambua hicho ambacho tunakisema. Alikuwa anaeleza ndugu Mahiri hapa siku za mapema, ameeleza pia maana ya kilele.
ndio. Ndio.
Sasa hebu tuambie sasa siku tatu baada ya kilele maana yake nini na siku 8 13 baadaye.
Ya. Sasa ya. Siku tatu baada ya kilele tunazihesabu nazo kwamba zina uzazi. Kwa sababu gani? Sababu nimekwisha sema hapo awali kwamba kijiyai kinaweza kuchopoka siku hiyo ya kilele kwa masaa.
Sasa ngoja Mahiri kwanza, wewe unasema tunazihesabu au tunazitambua kama siku za uzazi? Maana umesema tusihesabu hapa sasa.
Tunazitambua. Okay. Sasa siku hizo baada siku tatu baada ya kilele ni kwamba uzazi upo.
Uzazi upo.
Kwa nini uzazi upo? Kijiyai kinaweza kuchelewa kuchopoka kwa masaa 48.
Mhm.
Hakuna uwezekano wa kijiyai kuchopoka kabla ya siku ya kilele, lakini kuchelewa kuchopoka baada ya siku ya kilele upo.
Mhm.
Kwa hiyo basi, ikiwa kitachelewa kwa masaa 28, maana yake kwa siku ya pili yake baada ya kilele itakuwa bado hai kijiyai, kwa sababu kijiyai kinapochopoka kinaishi masaa 24.
Mhm. Mhm.
Kwa kama kitachopoka kwa siku ya pili yake, maana yake kwa siku ya tatu bado kitakuwa hai masaa 28.
Mhm.
Kwa hiyo sasa tunasema sasa kilele na siku zile tatu uwezekano wa uzazi upo.
Upo. Basi fanya hivi, nasikia unajua mambo haya ya kijai kuchopoka hapo kitu tusielewe sana. Tuseme hivi kwa mimi nitoe mfano kule Singida kwamba mvua imenyesha leo, imenyesha mvua nyingi sana leo Udongo umeloa.
Ndio.
Kesho umekauka udongo? Hapana.
Hapana.
Kesho kutwa una mtondo.
Hapana.
Lakini tunasema kwamba kama mvua imenyesha nyingi basi ujue ardhi itakuwa inakauka polepole.
Ndio.
Na kadri inavyokuwa inakauka ndivyo hivyo mimea haiwezi kuota, yani ukipanda haitaota.
Ndio.
Basi tunataka kurahisisha kwamba baada ya kilele siku tatu, kilele na siku tatu zinazofuata ni siku pia za uzazi.
Ndio kwamba ndio.
Sawa sawa, Siku pia za uzazi.
Yeah. Sasa sehemu ya mwisho ya mwandamo ni ile siku 4 baada ya kilele.
Haya, tumeweza Mhm.
Kuanzia siku hiyo ya 4 baada ya kilele mpaka siku ya mwisho ya mwandamo, yani siku ile ya kwanza ya hedhi inayofuata, hapo hakuna uzazi.
Ya hedhi.
Hakuna uzazi kwa sababu kijiyai hapa hata kama kimechelewa kuchopoka kimekwisha kufa.
Mhm.
Pia ute wa uzazi nao uliokuwa ukitengenezwa ulishakauka, hautengenezwi tena, na mlango wa tumbo la uzazi umekwisha fungwa.
Mhm.
Na hivyo mazingira ya uke sasa kwa wakati huo, au mazingira ya sehemu za uzazi yanakuwa ni makavu, ni tindikali, na mbegu zinakufa zote kabla ya nusu saa zote zimekwisha kufa.
Mhm.
Kwa hiyo kwa njia hiyo uzazi hauwezi kuwepo katika siku hizi. Nilishawahi kupata kesi moja, mama moja anaamini kabisa kwamba alipata mimba siku ile ya 4-5 kabla ya hedhi. Nikamwambia haiwezekani. Nilipoenda sasa tulipoanza kabla hedhi, nikamwambia hakuna uwezekano huo.
Siku ya 4-5 kabla ya hedhi. Mhm. Mhm.
Sasa nilipomwambia sasa nieleze sasa kuhusu chati yake, tukaenda nikamwambia sasa hebu niambie ulikuwa unachukua tahadhari ipi? Yeye alikuwa anatumia kalenda.
Mhm.
Akawa anasema bana mimi nilikuwa anahesabu.
Hapana hesabu.
Sasa akasema mimi ikifika siku ya 9 tu, tena sio nangoja 10, siku ya 9 tu mpaka ya 18, hapo bwana, hapo mimi hamna kabisa, siwezi kushiriki ibada hiyo.
Mm. Ndio. Naam.
Na sasa nikaambia okay. Sasa kilichofanyika ni kwamba siku hiyo, maana kinachofanya kilele kijai kichopoke au mwandamo mrefu mfupi ni mawasiliano ya ubongo na kokwa katika kuivisha kile kijai. Sasa nikamwambia basi, hii kati ya siku ya 8 hii na siku ya 9 hii hamkushiriki hizi. Akasema hii hapa si nilikuwa tumeshiriki kwa sababu najiandaa hizi siku zingine hizi mpaka siku hakuna. Nikamwambia basi ulipata mtoto hapa. Ukuona dalili hii ya utelezi? Sema niliona, lakini sasa ni siku zenyewe zilikuwa hazijafika nikapuuzia. Umeona? Kwa hiyo ndio hicho ninachosema ni vizuri kuangalia dalili badala ya sio unahesabu unasema sasa mvua imenyesha alafu unasema kwa kuwa hii sio masika, mvua imeshanyesha, mbegu haiwezi kuota hii hapa, haina shida.
Haina shida.
Ukiweka mbegu itaota tu.
Itaota labda inaweza kuja huku kama mna mvua. Okay, basi nashukuru sana.
Lakini kwenye mwili sasa itanyanyuka kwa sababu tayari kule mwili utaanza kuisha.
Haya basi. Basi wapendwa mnatusikiliza, ngoja turudi tena. Unajua mimi leo nataka tu kuwa mwanafunzi pamoja na nyinyi, lakini pia nakuwa mwalimu leo, nakuwa mwanafunzi pamoja na nyinyi, lakini pia nakuwa mwalimu na wasumbua ndugu zangu hao leo wanipe majibu.
Ndio.
Haya sasa Grace, uniambie tena. Leo tunazungumza juu ya miandamo. Sawa eh? Umeniambia mwandamo maana yake nini?
Tumesema mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata.
Bwana Mahiri, umeniambia kuna aina ngapi za miandamo?
Nimesema aina nne. Mwandamo wa wastani ambao unakuwa siku 25 hadi siku 34. Mwandamo mfupi ambao unakuwa kati ya siku 18 hadi 24, na mwandamo mrefu ambao unakuwa kuanzia siku 35 hadi siku 50 au hata zaidi. Na mwandamo mwingine ni bila utaratibu, maana yake ni kwamba unabadilika badilika.
Kwa kubadilika badilika. Naam.
Ndio.
Mwandamo una sehemu ngapi mniambia?
Sehemu ziko tatu.
Ziko tatu. Hebu niambie zitaje.
Siku za mapema
Maana yake ni siku za mapema.
kuanzia siku ya kwanza ya hedhi hadi siku moja kabla ya kilele.
Na kilele maana yake nini?
Kilele ni siku ya mwisho ya mama kujisikia utelezi, na sehemu ya pili ndiyo hiyo kilele, na siku tatu baadaye ambapo zote zina uzazi.
Naam. Na sehemu ya pili ya mwandamo?
Na sehemu ya mwisho ya tatu ni siku za baadaye kuanzia siku ya 4 baada ya kilele hadi siku ya mwisho wa mwandamo.
Naam, Grace, tunatumia herufi gani ili kuweza kutambua mabadiliko katika sehemu hizi za mwandamo kama Mahiri alivyotuambia?
Tunatumia herufi ya D kama damu, herufi ya K kama kavu na herufi ya U kama ute.
D aandike lini?
Aandike siku ambayo anaona hedhi, yaani ile damu ya mwezi.
Anaona damu.
Ndio.
Na K aandike lini?
Aandike akiona ukavu,
Anaona ukavu, unaonekana ukavu.
ana kusikia ukavu, anasema hakuna kitu.
Aehe, hakuna kitu. Maanake haoni wala hajisikii. Sio mwana Mahiri? Anajisikia?
Anasikia ukavu.
Anajisikia ukavu? We. Basi wapende mambo mengine magumu sana kueleza. Basi maanake kama hakuna kitu, yani kama hakuna kitu yani basi unaandika nini K eh?
A
Ndio.
Alafu na kama unasikia utelezi unaandika vitu gani?
U ute,
Ikimaanisha nini? Nini maana ya ute?
ute wa uzazi.
Basi ute basi ni herufi hizo tatu ambazo tumeambiwa na Grace hapa za kutumia. Lakini kama mmemfuatia vema Mahiri, alikuwa anajaribu kueleza namna ya, unajua, yani niseme ni ule muondoko wa hedhi, kwamba unatoka hapa unafika hapa unafika hapa, na unatambuaje? Unatambua kutoka mpaka hapa kuna viashiria vyake, na inapobadilika kuna viashiria vyake. Hivyo wapendwa, ni vya muhimu sana. Ndio maana Mahiri amesisitiza, tafadhalini wapendwa, msihesabu, msihesabu. Hii ni njia ya zamani ambayo siku hizi hatuitumii tena, sababu haiaminiki.
Amesema kuna mwandamo ule unaobadilika badilika, usiokuwa na utaratibu.
Hata hesabuje?
Utahesabu vipi?
Au hata mama ananyonyesha tu tayari mwandamo umebadilika, miezi 6, mwaka hapati hedhi, hata hesabuje?
Unabadilika au umepata homa,
Au mpata homa.
au umesema umetoka Dar es Salaam, umesafiri, umeenda Iringa huko, mambo yanabadilika.
Umesafiri, umetoka, umeenda sehemu ya baridi,
Kwa hiyo
au magomvi yamezidi nyumbani sasa.
umedungwa ngumi.
Ubongo unaacha kuwasiliana na koko. Ah bana, sasa hii sio uzazi, kuna hatari sasa.
Sasa bwana, mimi nimechoka. Na basi wapendwa, tulikuwa tunajaribu kueleza hilo. Hasa ngoja mimi ni mtaalamu wetu ambaye tunamtumia ni marehemu Sister Dr. Birgitta ambaye yeye ametusaidia sana. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii. Hasa ninasoma hapa katika maana ya kurudia, ameshasema yote mahiri. Ile mimi nasoma kutoka kitabu hiki cha mwongozo wa kufundisha Billings Ovulation Method na maisha katika ndoa. Ukurasa ule wale wenye vitabu kama hivi, kama mnavyo, wale walimu mnavyo, najua walimu wa umeshaji familia mnavyo. Ukurasa ule 72. Nafanya tu kama marudio ili sasa tuwaruhusu nyinyi muweze kutuuliza maswali kama kuna mahali hamjaelewa. Ainisho la mwandamo. Mwandamo ni muda kutoka siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Tunagawanya mwandamo katika sehemu tatu. Siku za mapema zinaanza siku ya kwanza ya hedhi mpaka siku moja kabla ya kilele. Siku za mapema zinaweza kuwa siku 5 mpaka 1000. Zingine zina uzazi, zingine hazina uzazi. Kuna mabadiliko mbalimbali kama damu, ukavu, ute na kadhalika. Hizo ni siku za mapema. Halafu sehemu ya pili, kilele na siku 3 baadaye. Siku hizi zote zina uzazi. Ndio Mahiri amesema kutoka siku ya kilele, siku ya kilele na siku 3 baadaye. Ndio amesema hivyo, siku zote hizi zina uzazi daima. Siku za baadaye kuanzia siku ya 4 baada ya kilele mpaka hedhi inapoanza. Kwa kifupi tungesema vile wenzangu kule Malawi hawaandiki mahali, wenyewe wanahesabu shanga, wanatumia mtindo wa shanga.
Yeah.
Kwa hiyo ukifika kuna nini shanga likubwa linakaa katikati pale, wenyewe wanajua maana yake. Alafu baada ya pale lile likubwa lile wanachukua tena shanga nyingine 3 za baadaye hizo, basi baada ya hapo inakuwa tofauti. Basi wapendwa ambao mnatusikiliza na hasa wapendwa kule Singida ambao nilidokeza kidogo sana mada hii, unajua tena muda ule wa kuongea mambo mengi hatukuwa nao. Nina hakika mmetusikiliza vyema, na nyinyi ambao tayari mlikwishaanza kufanya chatting kuandika, basi nadhani sasa leo mtaimarisha uandikaji wenu kwa namna hii ambayo sisi tumewaambieni. Nilisema pale juu andikeni tarehe katikati, niliandika tendo la ndoa na pale mwishoni nilisema andikeni alama. Sasa namna ya kuandika alama ndivyo hivyo ambavyo tumesema, na tarehe ni yote kule Singida tulianza tarehe 14 nadhani, 14, 14, 15, 16 Februari unamaliza, unaanza Machi 1, 2, 3, 4. Ila tu tunataka kusema hakuna uhusiano wa moja kwa moja kati ya mwandamo na tarehe za mwezi. Ile lazima mkumbuke. Hakuna uhusiano moja kwa moja kati ya mwandamo na tarehe za mwezi, kwa sababu Mungu hapimwi namna hii kwa tarehe za mwezi. Mungu ana namna yake.
Ndio.
Basi wapendwa, baada ya hapo ngoja turudishe kwenu, dada Hepi tukurudishie basi tuwasikie wenzetu, je, bado wana maswali mahali fulani tuwaelekeze vizuri zaidi. Lengo letu ni wote tumsifu na kumtukuza Mungu kwa zawadi ya uhai na tutumie njia yake ya uzazi ili kuendelea kuimarika katika familia zetu. Asanteni.
Asante mwenyekiti Mzee Hagamu, kaka Maili, nayo pia ni kushukuru Grace na Halima, wote kwa pamoja ni washukuru kwa elimu hii ambayo kikweli mimi nasema inamkomboa mwanamke kuepukana na hivi vidhibiti mimba ambavyo tunaamini kwamba vina madhara makubwa sana katika kwa afya zetu. Kwa sasa kwa somo hili la leo kuhusiana na miandamo, ninaamini basi akina mama wameweza kusafiri pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba tunaweka mpishano huu, lakini pia kuweza kujua tunaposema mwandamo tunamaanisha nini na kuna aina ngapi za miandamo na kanuni zake na mambo mengine ambayo yanahusiana na mwandamo. Kwa mimi naamini wewe mama pale ambapo upo, kama hujaelewa Ungetamani kufafanuliwa zaidi, ungetamani kuelekezwa zaidi, yani chochote kile, basi hebu tutafute kwenye namba zetu zile za 022 277 1734 na 0784 313587 ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Kina baba sisi tunawashukuru kwa sababu wamekuwa mstari mbele kabisa kuhakikisha kwamba nao wanaenzi na kuutetea huu uhai ambayo ni zawadi kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kina mama tunatazamia sana tupate simu nyingi kutoka kwenu. Kina baba wanatusaidia tu kwa sababu tujue kwamba sisi kina mama ndio waathirika wakubwa na matatizo haya. Kwa hiyo karibu, milango iko wazi, karibu tuweze kushirikiana kwa pamoja. Una swali, una maoni, una chochote ambacho hujaelewa, karibu ili uweze kutuuliza, nasi mwenyekiti pamoja na jopo zima la Pro-Life pale studio namba 2 watakuwa wanakujibu kama vile ambavyo utakuwa umeuliza swali lako. Karibu sana.
Mungu Baba na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa.
Hello. Hello. Milele Amina, karibu mama yangu.
Asante.
Karibu kama una swali, una maoni. Haya, asante na pole, unaweza ukatutafuta tena. Hello. Hello. Habari?
Njema, habari yako kusikia.
Salama, karibu katika kipindi.
Asante. Napenda niulize hapo hilo swali la mia.
Pole. Oh, sijui na laini ya pili ina tatizo gani. Hello. Pole. Tupigie kwenye 022 277 1734 ili uweze kuuliza swali kama utakuwa na maoni yote ile, karibu tuweze kushiriki kwa pamoja. Hello.
Hello.
Habari?
Nzuri.
Ni nani wewe?
Naitwa Glory.
Karibu. Punguza sauti ya redio. Halo.
Salamu.
Ehe, karibu.
Naitwa Glory, napiga simu kutoka Mbezi. Nimesikia hii yaani kuhusu miandamo.
Ndiyo.
Sasa mimi sijaelewa labda siku za kupata mimba ni lini?
Ni hapo tu.
Yeah.
Haya. Sikiliza jibu.
Yeah.
Hilo ni swali la kwanza. Naomba nipokee simu kabisa ili kwamba tukija kujibu tunajibu kwa wakati mmoja, kwa pamoja. Hello.
Hello.
Habari?
Ndani ya kwako.
Ni njema, karibu.
Leo unaongea na Sumu Samuel kutoka Mahandi.
Hebu sogea hapo ulipo, toka hapo kwenye redio. Hello.
Halo,
Habari?
salama.
Karibu katika kipindi.
Asante. Mimi nilikuwa nimekuta kipindi kiko katikati, kwa hiyo nimesikia tu kidogo, nilikuwa naombi kama mnaweza kurudia kidogo kwa ufupi, angalau tuelewe.
Haya, asante.
Haya, asante.
Haya. Oh, je, nipokee simu nyingine. Hello.
Hello.
Habari?
Unaongea na Shafii Juma hapa kutoka Salam Club Mahandi.
Nakusikiliza. Jamani, tusichezee kipindi. Kipindi sio cha salamu.
Sio kipindi cha salamu, ni kipindi kizuri ambapo mimi naamini kitakusaidia wewe pamoja na familia yako. Kwa hiyo kama utakuja hapa kwa nia ya kutuma salamu, sio mahali pake. Kwa hiyo kama unapiga simu hakikisha kwamba unalenga katika kile ambacho tumekizungumza. Sikiliza redio nini ambacho tunazungumza, halafu piga simu. Hello?
Daeti
Habari.
nipo Iringa. Sina tu maoni, yani na kinanielimisha hadi laya. Vitu vingi nimeelewa, yani nawashukuru sana, yani ni mdau wenu.
Amina, asante.
Haya, asante, kazi njema.
Haya, asante. Ni faida mojawapo, mmoja akielewa na mimi atamwelimisha na mwenzake pia. Tunaendelea kusonga mbele. Hello.
Dada, vipi habari ya Mikocheni hapo?
Salama, habari ya kwako?
Habari ya kwangu, mimi ni Swale Mustafa Mlango kwa Lisi, niko hapa pande za Mahandi Singida. Nina maoni yangu kuhusiana na hao watu ambao wanachezea vipindi dada yangu. Hebu kama mtu ana pointi, hebu wajaribu kuangalia kipindi, wasio wana kana kwamba kupata line ndio wameona labda vipi. Hii sio salamu dada yangu, mimi ushauri wangu hivyo. Yaani nasikitisha sana.
Asante sana. Asante sana. Haya, ninamshukuru kwa sababu pia amenisaidia kwa upande mwingine. Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante. Mimi hamasa kubwa ni moja, kwa sababu mimi ninayeongea ni mwanaume, mwenye faida kubwa ni mwanamke. Hasa kwa kweli, kama ulivyotanguliza awamu ya kwanza, mimi na wahasa tu wanawake wajitoe kwa usikivu. Kwanza ingekuwa labda si nini, hizi simu zingekuwa nyingi zipatikane za wanawake kwanza, kwa sababu mwanaume sasa hivi anakuwa ni mwingi wa kuelewa kwenye hiki kipindi kuliko hata mwanamke. Unajua, mwanamke anaenda kupuuzia hiki kipindi wakati ni faida yake, kwa sababu mahala aliko sasa hivi yuko kwenye mtihani mzito sana. Kwa hiyo na wahasa wanawake wajitoe kwa usikivu na wasizani labda kipindi hiki ni kitu cha utani kwa maisha yao, kwa sababu wanaenda kupotea wengi na kuteketea nini wengi sana. Kwa hiyo nawaomba kama wanasikiliza kipindi hiki, hebu wajitoe kwa umakini, wafuatilie kwa umakini, kwa sababu ni faida yao. Unajua mtihani ulioko kwenye ukurasa huu ndio mtihani uliokuwa mkubwa zaidi, ina maana namna ya kutambua yaani siku maalum ambazo zinastahili zikwepo na ambazo zinastahili zifanyiwe kazi. Kwa hiyo sasa, yaani unajua katikati yake hapa kuna kitu kinachotekeza upendo wa mwanaume na upendo wa mwanamke. Rahisi, ina maana wakishikamana kwa pamoja inakuwa ni rahisi sana kukotesha mambo mengine na waweze wakaingia katika hatua ambazo hazina maana kama hizo kutumia vidhibiti. Kwa hiyo mimi nawahasa tu wanawake wakae umakini na hiki kipindi ni cha faida sana yani. Dadangu unayeongea naye ni Ruben M. Chambia au Baba Kwabi ndani ya kijiji cha Msingi la Mta Mkalama Singida. Dadangu,
Asante baba yangu, ninakushukuru.
asante, utume mwema, kazi njema, msalimie mzee Ramiri Agao.
Amina. Hello.
Halo?
Habari.
Salama dada.
Naomba upunguze sauti ya redio.
Ah, okay, sawa.
Karibu tuzungumze.
Asante. Sasa kuna kitu ambacho kimechanganya kidogo. Kwanza zile tarehe imehesabu yale majira ya marefu, ya wastani na mafupi. Sasa mimi nataka kuuliza ni kwamba katika majira marefu kwa mfano mtu atajuaje sasa, kwa sababu uongezeko linaongezeka wapi? Yaani kwamba linaongezeka wakati wa ukavu, wakati wa utelezi au wakati wa damu, wakati wa hedhi.
Lingine?
Lingine ningeomba kwamba kuna ambao tulichelewa kusikiliza hicho kipindi, basi tusaidiwe lile duara walau lijirudiwe tena kwa ufupi tu, kwamba siku ya kwanza hedhi inachukua siku ngapi, damu inachukua siku ngapi, ukavu siku ngapi na utelezi siku ngapi. Basi tusaidiwe katika hilo kwa ufupi tu.
Haya, asante. Ni nani?
First Jet kutoka Kimara.
Haya, asante. Labda niwatoe hofu kwa kusema kwamba kurudia, kama ambavyo tunasema kipindi hiki huwa kinarudiwa siku ya Alhamisi na siku ya Jumamosi.
Siku ya Jumamosi saa 5 usiku na siku ya Alhamisi saa 4. Kwa hiyo yani usipate hofu kwa sababu huwa vinarudiwa sana. Basi lakini kama mwenyekiti akiona ikimpendeza anaweza akatupatia muhtasari kabla ya kuhitimisha kipindi. Naomba nipokee simu mbili alafu tuje studio namba 2 kuweza kupata majibu kwa hawa ambao wameuliza. Hello.
Habari za mkosini huko?
Habari.
Salama kabisa. Hebu niambie ni gani kinaendelea bwana?
Hello.
Hello.
Habari.
Nzuri.
Milele Amina, karibu katika kipindi.
Asante. Mimi niko Arusha.
Mm.
Mimi nilikuwa natazama nafuatilia sana hivi vipindi vya ProLife.
Mm.
Hii mke wangu kuna shida moja ambayo sijaielewa.
Mm.
Yeye anapofika labda siku hizo walizotaja hapo kwenye kipindi,
Mm.
kwa anaenda kwa muda mrefu, labda wiki moja na nusu mpaka saa ingine wiki mbili,
Akiwa anaona damu.
ndio.
Mhm.
Na akishamaliza
Mm.
saa ingine anaweza kama miezi miwili mpaka miwili na nusu au mitatu,
Mm. Hajaona damu.
yeah.
Mhm.
Kwa hiyo anaweza yani, kwa mwaka anaweza akaona mara tatu au nne, basi imeisha. Kwa hiyo mimi nikawa nimeshindwa kujua kwamba labda hapo tutafanyaje, kwamba
Mm. Hajawahi kukwambia kama anatumia vidonge ama labda mchoma sindano?
ilifika wakati
Mm.
baada ya kuona kwamba tunashindwa kupangilia zile siku vizuri,
Mm.
ikabidi atumie uzazi wa mpango. Lakini baada ya sisi kuja kushauriana kusikiliza vipindi vizuri, redio Maria ilipofika Arusha kuanza kupata hivi vipindi, sasa nikawa ni kumrekebisha, lakini sasa tunashindwa kupangilia hizi taratibu.
Mm. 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 Alikuwa anatumia sindano ama vidonge ama vipandikizi au
Hapa naye alikuwa anatumia kipandikizi.
vipandikizi? Haya, asante sana. Basi muda si mrefu mwenyekiti atakupatia ushauri.
Hamna.
Haya, asante.
Haya.
Naomba nirudi kwenu studio namba 2, tukianzia na huyu mtu wa mwisho ambaye tumetoka kuzungumza naye hivi punde.
Huyu ambaye ametumia vipandikizi kisha tunaamini sasa basi ametoa, basi asiwe na wasiwasi.
Mm.
Maswali mengi yanajibiwa kuanzia juma lijalo.
Mm. Ndio.
Tutaeleza mwandamo wa wastani maana yake nini. Unaona kuna swali la aina hiyo, mtu ajue sasa ni nini kinatofautisha miandamo.
Mm.
Basi juma lijalo tutaanza kueleza kwa undani mwandamo wa wastani, mwandamo mfupi, mwandamo mrefu.
Mm.
Na wale ambao wana maswali, sijui kuna maswali mengine
Anataka kupata mimba lini apate mimba?
ndio hiyo sasa, ndio hiyo kwamba maswali mengi yatajibiwa kwa juma lijalo tunapoanza kueleza kwa undani miandamo hiyo mbalimbali.
Mm. Ndio.
Labda tuniseme huyu ambaye tayari mwandamo wake siku kama wiki mbili
Wiki mbili
Mm.
damu na inachukua muda mrefu, ni kwamba endapo ameshatoa vipandikizi, maanake bado mwili unajirudi katika hali yake ya kawaida na sumu ile haijaisha mwilini, na itachukua miezi kadhaa hadi kufikia hivyo, kulingana na kiasi ambacho kilikuwa bado kimo kwenye damu yake.
Eh. Mm. Sumu eh. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Baki itakapokuwa kimeisha, atarudia hali yake ya kawaida, lakini bado anaweza kutambua siku za uzazi na zisizo na uzazi.
Mm.
Kwa hiyo katika kadri tutakavyokuwa tumeendelea, kuna maswali machache ya kujibu. Huyu Gloria anasema siku ya kupata mimba lini?
Mm. Ni ipi? Mm.
Sasa sisi tunazungumza kwa ujumla hapa mwandamo na mabadiliko yake yote.
Mm.
Sasa siku za kupata mimba tutazungumza katika kanuni ya kupata mimba, na pia nisisitize wamama lazima waelewe hizi sehemu za mwandamo Wasikariri tu kusikia siku ya kupata mimba
Mm. Mm.
Au kutopata mimba.
au kutopata mimba. Hapana, watambue mwandamo mzima na mabadiliko yake, na hapo na sehemu zile za mwandamo, kwa sababu tutakapokuwa tunazungumza kanuni za mapema lazima zitahusu siku za mapema.
Mm. Mm.
Sasa kama hazielewi sasa hivi siku za mapema, itamuia vigumu sasa kutambua hata hiyo kanuni yenyewe. Kwa hiyo ni vizuri badala ya kufikiria siku ya kupata mimba, waangalie mwandamo mzima una maana gani na nini kinafanyika, ili waweze kujitambua kwa ujumla kuliko visehemu visehemu.
Mm-hmm.
Yeah.
Alafu na huyu bwana ni Philbert wa Kimara nafikiri amezungumza juu ya afanye nini, yani ongezeko ni wapi katika majira haya, kwamba ndio ile sehemu.
Ndio. Yeye alikuwa akitazama ule mwandamo mrefu ule.
Sasa tulisema hivi kinachofanya
Ngoja kwanza tumwambie hivi ndugu yangu nani anaitwa nani?
Philbert.
Philibert. Ndugu yangu Philibert. Sisi tumetumia neno mwandamo, wiki miandamo.
Mm. Ndio.
Majira kidogo linatupa wasiwasi.
Yeye amechukua ile sehemu ile ya kwanza, sehemu zile tulizozigawa zile sehemu
Ndio.
Akazita majira.
hizo amezitia majira. Yaani sasa kama vile majira
Mvua.
Asubuhi.
ya mvua, ya masika, kipupwe, ya vuli. Sasa amegawa kwa jinsi. Sasa sisi tugawe tu kawaida kibinadamu kwamba ni siku za mapema, siku za kilele na siku tatu na siku za baadaye.
Mm. Mm.
Kinachofanya mwandamo uwe mrefu ni siku zile za mapema, yani siku kabla ya kijiyai kuchopoka. Na hizi siku zina mabadiliko mengi. Kuna damu ya hedhi, kuna ukavu, kuna siku za ute zipo. Kwa hiyo mabadiliko yale, kwa hiyo kinachofanya ni hizi siku. Kwa hiyo si kwamba angalie kwamba damu zinakuwa nyingi, hapana.
Mm.
Hapana, damu zinaweza ikawa kidogo, lakini je, muda ule mpaka kijai kimechopoka kimechukua muda gani?
Mm.
Hicho ndio kinachofanya siku hiyo ziwe mwandamo huo mrefu au mfupi au wastani.
Nadhani okay.
Ndio.
Ngoja tumsaidie zaidi kwamba okay, sasa nadhani kwamba kinachofanya mwandamo uwe mrefu wa wastani au mfupi ni kanuni ile ya kupevuka kijiyai.
Ndio. Ndio.
Kijiyai
Chelewa.
kikichelewa kupevuka, basi kuna uwezekano wa kuwa na mwandamo mrefu.
Mm.
Kwa kawaida Mungu alivyokuwa mwema ameweka wanawake wengi katika mwandamo wa wastani, walio wengi.
Ndio.
Sasa kwa hiyo hawa ni kwamba kijiyai kinapevuka katika muda wake. Sasa inawezekana kikawahi kupevuka kijiyai, basi hapo ndio unapata mwandamo mfupi.
Mfupi.
Nitakumsaidia tu mmoja.
Yeah.
Sawa basi, mimi nikushukuru sana kaka Maili kwa majibu ambayo tumeweza kuwapatia hawa wasikilizaji wetu. Lakini basi tukiwa tunaelekea ukingoni, mimi niwakaribishe tuweze kuzungumza japo kwa nusu dakika kila mmoja kuweza yani sio niongeaje, kumtia moyo huyu mama ambaye pengine hata amekasha kata tamaa. Maana wapo ambao wamekata tamaa kabisa, ni sasa mimi nitafanya. Kwa mfano kama huyu baba aliyepiga simu ameona kwamba mke wake wiki mbili, unaona mtu anakata tamaa, inakuwaje?
Hakuna sakramenti.
Hamna mambo, yani inakuwaje mambo haya? Hebu basi tuatie moyo kabisa kabla mimi sija kusema kwamba hii ni elimu ambayo tunaitoa, kwa hiyo watu tusiende tukaitumia isivyo.
Ngoja tumwanze mama Grace yuko pale, mama huyu, hebu watie moyo wenzako.
Mhm.
Mimi kwa kweli nataka niwatie moyo wanawake wenzangu kwamba tusikate tamaa, tufuatilie vizuri, tufuatilie kwamba leo umeona nini, uandike siku hadi siku.
Mm. Mm.
Leo umeona labda damu, andika damu. Kesho hivyo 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 hivyo. Ukitaka kuona badiliko lingine, andika. Ukiona badiliko lingine, andika. Usihesabu useme jana niliona damu na kesho nitaona damu. We angalia nini umeona ndio unaandika siku hadi siku.
Sawa.
Alafu mwisho wa siku tutafuatana sambamba, tutajua hapa ni siku gani za uzazi, siku gani hazina uzazi kama kawaida.
Kaka Maili.
Yeah, mimi niseme tu kwamba Elimu hii ni muhimu sana kwa sababu mama wengi ukiwauliza mwandamo wako siku ngapi, atakwambia mimi siku 3. Mimi zinaenda mpaka siku 7. Kwa hiyo anatambua tu siku zile za damu ya hedhi tu, hizo ndio anavyofikiri mwandamo.
Ndio.
Hapana.
Mm.
Mwandamo ni siku ya kwanza ya hedhi hadi siku ya kwanza ya hedhi inayofuata. Kwa hiyo mabadiliko mbalimbali haya wanakuta hayawazingatii.
Mm.
Hawayazingatii, matokeo yake sasa kwa kuwa hawayazingatii wanaingia sasa katika njia nyingine, shortcut zile za kutafuta nini, afu zinaletea madhara. Kwa ni vizuri wazingatie mabadiliko yote yanayofanyika, kwa sababu katika mabadiliko haya kwa muda huu ambao tunajifunza sasa, ndio hayo tutakapokuwa tukizungumza sasa hatua za kuchukua katika kila badiliko, basi mama ataweza kujua na aweze kulingana na kusudi, anatafuta mtoto au anataka kuahirisha kupumzika kuzaa.
Mm.
Katika mabadiliko hayo ni muhimu sana watambue hiyo. Kwa hiyo ndio nawasihi sana hilo.
Ndio, na nadhani kama ulivyosema watu wanataka kuwa offside kila mara.
Mm.
Yaani leo hapa mimi nilichofanya, kama mmegundua, mimi nilikuwa upande wenu, nikawa na mimi naamuza wenzangu wataalamu hao wa maswali kwa lengo tunataka tukualika twende pamoja. Lengo langu lilikuwa hilo, kualika twende pamoja. Na mimi ningeshauri kama mmeanza kweli kuweka kuandika haya kama tulivyoelekeza, kama mnaweza kuahirisha lile adhimisho la ibada ya ile misa takatifu ya meza ya Bwana, ile meza ya pili, misango inasema meza ya pili ya Bwana, mkiweza kuahirisha ili muweze kufuatilia vizuri haya ambayo tunasema, tukifika mwisho kwa hakika mtaadhimisha misa takatifu kwa namna njema sana na utaisikia amani na raha.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakwenda taratibu. Mimi sasa ni mwalimu, kwa hiyo tumeandaa vipindi hivi kwa hatua kwa hatua, ili hatimaye tunapofika mwisho uwe umeelewa na tayari unakuwa mjuzi wa kutumia. Kwa hiyo wapendwa, msiende haraka, tunakwenda hatua kwa hatua. Asanteni sana. Juma lijalo ni waandae. Juma lijalo tunaangalia, tunasoma kwa undani mwandamo wa wastani unakuwaje, kijai kinapevuka lini, mambo kama yale. Kwa hiyo juma lijalo muandae, tutasoma mwandamo wa wastani. Na kwa kweli juma lijalo tunataka kuchora. Juma lijalo tunachora kabisa mwandamo wa wastani unakuwaje. Maira amesema kati ya siku 25 na siku 35 na 4 na 4.
34.
Basi tutachora jedwali lile, tutaanza kufuatilia. Basi wapendwa, mimi niachie hapo, tukutane juma lijalo katika muda kama huu na kipindi chetu tunachokipenda kupitia Radio Maria, Sauti ya Kristo nyumbani mwako. Asanteni na kwaherini.
Asante, lakini mwenyekiti umeaga, mimi sijamsikia dada Halima. Dada Halima yeye ni miongoni mwa wasichana, kwa hiyo ninaamini pia angeweza kutoa wito kwa wasichana kama yeye ambao tayari wameshaanza kujiingiza katika haya matumizi haya, na hivi tukiwa katika hili somo moto moto, basi awatie moyo akina dada na wasichana wenzake. Halima, hebu sema wakusikie, wasije wakasema tu kwamba hii ni kwa ajili ya akina mama. Hapana, hata kwa sisi wasichana.
Ndio. Asante. Mimi nilikuwa naomba katika masomo ambayo tumefundishwa na kaka Mairi pamoja na mwenyekiti kwamba wazingatie mabadiliko. Wasizingatie kwamba siku ambayo siku ya kupata mimba, wasizikariri siku ambayo ni ya kuona hedhi. Alafu wengine wasichana wanakwambia siku ya kupata mimba, wanakwambia siku za hatari. Jamani, sio siku za hatari, ni siku za neema.
Haya, asante za Sumona. Sasa Halima, ungeondoka si tungepataje haya? Asante sana studio namba 2. Mimi nina kila sababu ya kuwashukuru. Nikushukuru sana mwenyekiti mzee Hagamu, ninakushukuru.
Asante.
Kaka Mahili, ninakushukuru, karibu sana na sana na sana.
Asante, asante, na sitapotea tena.
Haya, dada Grace karibu.
Asante, asante na wewe.
Dada Halima karibu sana. Mimi niwatakie majukumu mema.
Asante sana.
Tunashukuru Mungu.
Nawe pia.
Asante msikilizaji, ni somo zuri ambalo tumelipata kwa wakufunzi wetu hapa ndani, lakini basi kama ambavyo nimesema, elimu hii ambayo tumeipata tuende tukaitumie vizuri na si kinyume chake, kwa sababu tukitumia kinyume chake hii tena itakuwa ni shida nyingine. Kwa tumepata elimu, kama ni bado msichana hujaolewa, tunza ili baadaye ije kukufaa katika familia yako. Mimi naitwa Happiness Mlewa, kwa niaba ya wanaprolefu wenzangu, kwa niaba ya Agnes Shayo na Judith Francis, nikutakie jioni njema iliyo heri na baraka tele.
Moyo umeleta kisirani wewe hapa duniani, Na sisi wanadamu, uasi unaoikumba dunia ni kazi yako moyo, ufarakano katika ndoa, utoaji wa mimba, kutupwa kwa watoto majalalani ni kazi yako moyo wewe.